Baba, shikamoo. Pole kwa kazi unazojishughulisha nazo, lakini pia kwa majukumu ya kuiendeleza, kupaendeleza nyumbani kwetu. Nimefurahi kupata wasaa huu kwa ajili ya kujaribu kuongelea mambo machache kuhusiana na gonjwa ambalo nimeambiwa lipo huko nyumbani, hasa likiwa ni ugonjwa wa kipindupindu na magonjwa ya kuhara kama hamjawa na uhakika sana. Hasa gonjwa ambalo ni la tishio hasa ni la kipindupindu, ukizingatia kwamba mgonjwa wa kipindupindu anapokuwa ameumwa, yaani kuonesha dalili ndani ya siku moja, na kama asipopata matibabu hata siku 3 anaweza asifikishe akafariki. Anaharisha sana, na mimi ni mmoja kati ya watu tulioenda kwenye mafunzo ya kipindupindu. Tulienda kipindi fulani wakati kipindupindu imetokea huku Mwanza. Kwa hiyo huko hospitalini kwetu hapa nilichaguliwa kwenda kutoa mafunzo huko. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa ambao ni ugonjwa wa mlipuko ambao ni concern sana, ni tatizo kubwa hasa linalo likitokea hasa kwa huko kwenu ambapo watu wamejazana. Mnaweza mkashangaa ni ndani ya siku moja anaumwa hata wagonjwa 100. Kwa huku Mwanza kuna mgonjwa aliyefariki wa kipindupindu wa kwanza kabisa aliyefariki huko kwa wilaya yetu hapa ya Magu. Alifariki halafu kwa sababu hakujulikana kwamba alikuwa na kipindupindu, ndani ya yani kama kesho yake wakapatikana wagonjwa watano wanaumwa kuharisha. Ndani ya wiki moja kukawa na wagonjwa sio chini ya 100 ambao walikuwa wanaumwa kuharisha. Kwa kama serikali ikafanya jitihada za haraka, ikaenda kusafisha vyombo vya kulia, ikaenda kusafisha mazingira, vyoo na maji waliokuwa wanatumia kuyanywa. Kwa hiyo ilifanyika vitu aggressive kwa jitihada hizo zote zilizofanyika, ni ukweli ni kwamba ni ndani ya wiki 2 tu ugonjwa ukawa umekuwa controlled, yani kwamba umeshikiliwa vizuri, yani unaendeshwa, sio unatuendesha. Ndio. Kwa hiyo kwenye swala hilo ni bakteria ambao unakuta ni wadogo wadogo sana na wanaishi ndani ya seli, yani tofauti na bakteria wengine, na unakuta wanaambukiza kwenye mfumo mzima wa chakula. Sawa. Kwa unakuta mtu anakuwa anaharisha, anakuwa anatapika, na tumbo linakuwa linauma, linanyonga kweli kweli. Kuharisha kwa kipindupindu ndani ya lisali moja mtu anaweza akaharisha hata mara 5 au zaidi, na ndio maana unakuta mtu anakuwa anapoteza maji sana ndani ya muda mfupi. Na kama tunavyojua kwamba mtu ukipoteza maji 1%, kuonyesha namna gani maji yalivyo ya muhimu, ukipoteza maji 1% mwilini unasikia kiu, lakini ukipoteza maji mwilini 10% unakufa. Kwa sasa kama wewe mwenyewe unaweza ukafikiria hizo ni namna gani maji yalivyo muhimu alafu yanavyoisha. Na kwa mafunzo tuliyoyapokea, kwa kila mgonjwa anayekuwa ana kipindupindu akiharisha mara moja anapoteza kama lita 10, yaani kumaanisha kwamba ni kiasi kikubwa sana cha maji. Sasa kama mtu akiharisha mara moja ni anapoteza karibia lita 10 kwa hizo approximation ambazo walizotupatia au makadirio waliyotupatia, inaonyesha ni kiasi gani mtu anakuwa anapoteza maji sana, hivyo kuweka ugonjwa huu kuwa ni ugonjwa wa hatari kwa kitaifa. Kwa hiyo kutengeneza video hii hasa kuna mambo machache ambayo niliyotaka niyaongelee, hasa nitalenga kwa mambo ambayo yaliyopo hapo nyumbani kwangu, nyumbani kwetu. Na hii naamini mkiyafuata na uhakika 95% na zaidi itawasaidia. Anyway, Lakini mambo ambayo niliyotaka sasa nizungumzie yatalenga hapo nyumbani kwa ujumla, kuhakikisha kwamba mnakuwa na uwezekano mkubwa wa kujikinga na gonjwa hili la kipindupindu au magonjwa ya kuharisha. Nimechagua mambo machache kuyazungumzia ambayo moja kwa moja itafocus au italenga kuhusiana na hapo nyumbani. Kwanza ningependa nianze kuhusiana na usafi wa vyombo. Usafi wa vyombo vya hapo nyumbani unatakiwa viwe visafi muda wote. Kuna wanaokuwa wanaosha vyombo hapo nyumbani kama wakina labda Migezo au Dominic, ni watu ambao hawawezi kuosha vyombo vizuri. Kwa hiyo unaweza kukuta vyombo vinakuwa vina mabaki mabaki. Yale mabaki yanaweza yakaleta wadudu au yakaleta kama nzi au mende kufuata hayo mabaki. Kwa nzi na mende tunajua wanatokea wapi. Kwenye upande wa vyombo, ina maana vikikosekana hivyo vimabaki mabaki, hawa wadudu watakuwa hawawezi kufika kwenye vyombo. Kwa hiyo kuwezesha vyombo vyetu hivi kuwa sawa kabisa, kuwa sawa kwamba havina nanilio vivutio vya hao wadudu wabaya ambao wanaweza kusababishia kipindupindu. Ndio. Na kwenye upande wa vyombo kama vikiwa vimelala usiku, kwa kweli mimi napendekeza, sababu hapo nyumbani na imani mende au wadudu wanakuwa wanazunguka mida ya usiku. Kwa asubuhi kabla ya vyombo kuvitumia, vyombo vyetu vya kupakulia chakula, vya kupakulia chai vinasuzwa tena. Si ndio? Ina maana kama alipita wale wadudu waliopo pale wakioshwa, naamini wanatoka kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni kama njia ya kwanza kubwa ya kujikinga na gonjwa hilo na magonjwa. Lakini pia ningependa kuzungumzia pia kuhusiana na usafi wa choo cha ndani. Usafi wa choo cha ndani nimekiona pia ni kinaweza ikawa kama tishio kwa kwetu. Sawa. Kumaanisha kwamba choo cha ndani kipo karibu na tunapolia chakula, kipo karibu sana na tunapozunguka zunguka, si ndio? Sometimes kuna maji tunayoyadeki, tunayapitisha kutoka kule chooni, tunayatoa hadi nje. Sasa tukiwasambaza hao bakteria wakafika hadi hapo nje, nzi mwingine anaweza akawa hana bakteria, ila akienda pale maji yalipopita akawachukua, inakuwa ni rahisi kupeleka hayo maambukizi kwenda kwenye nini, kwenye sehemu ambapo tunazulia chakula. Kwa hiyo nimeiona kwamba usafi huo unafanyika vizuri zaidi, ni utafute namna nzuri zaidi ya kufanya usafi. Mfano, naona ni maji ambayo yanakuwa yanatumika, yanatumika kidogo, na napendekeza pia ungekuwa unatumia dawa kali ambayo hata ukiiweka kwenye maji, sawa, kwenye maji au ukapigia deki, ni pale pale unapomwaga tu hayo maji au bakteria wanakufa. Na mfano wa hizo dawa ni jiki. Jiki. Jiki hasa ambayo ninayozungumzia ni jiki tunazozitumia mahospitalini huku. Ukienda kwenye maduka yanayouza vifaa vya maabara, ukiwauliza jiki za maji zinauzwa, zipo nyingi sana. Kishia ukiweka, ukichanganya na maji, ukawa una deki, yaani pale pale unapodeki, bakteria wote wanakuwa wameshakufa kabisa, wanakuwa wameshakufa. Na inakuwa inakuja kwenye kidumu cha lita 5, na utumiaji wake unaweza ukachukua kama mililita 100, sawa, mililita 100 unaiweka kwenye hata kindoo kidogo. Sasa unaona mililita 100 kwenye kindoo kidogo unaweza ukatumia hata usikute hata mwezi kama kudeki kwa siku ni mara moja tu. Ndio. Hivyo kwa usafi wa choo ukiwa unafanyika hivyo, na tutakuwa tunawezesha kwamba bakteria watakuwa wanakufa mule na hamna wadudu ambao watakuwa wanatoka. Kama kukuwa ni kuchafu, ina maana wadudu watakuwa wanazaliana kwa hata kuzunguka kuja hata huku nje kuja kutusababishia magonjwa. Usafi wa maji ya kunywa. Usafi wa maji ya kunywa, kuna njia ambayo naona itakuwa ni nzuri kwa hapa nyumbani ni kuhusiana na kuchemsha maji ya kunywa. Maji ya kunywa yanachemshwa, lakini kama kwa wewe baba ambaye unakaa mjini muda mwingi, Aidha unatoka na maji nyumbani. Mimi nikiwa nakuja kazini nakuja na maji yangu. Siwezi nikawa kila siku nanunua maji. Kwa hiyo unakuta nachukua maji yangu nyumbani. Kwa hiyo ukiwa unafanya unatoka na maji nyumbani ambayo yamechemshwa itakurahisishia. Lakini ukiwa huko mjini, nashauri na napendekeza huwe unanunua maji, usiwe unatumia maji ambayo hauyajui yametokea wapi. Kwa haya maji kama Jambo au Uhai au Sayona whatever, yanakuwa ni maji ambayo serikali yetu imehakikisha kwamba hayana bakteria wala hayana maambukizi yoyote na ni masafi kabisa kwa matumizi, yani hayana impurities zozote na vitu kama hivyo, hasa hayawezi yakasababisha matatizo ya kuharisha na vitu kama hivyo. Kwa usafi wa vyombo vya kunywea maji hasa nitaanzia kwenye ndoo, lakini ninapotamani kuongelea hasa ni kwenye vile vikombe ambavyo tunavyochotea maji kwa ajili ya kunywea na mikono ambayo inaingia wakati wa kuchota maji. Ni muhimu kujiuliza mara mbili mbili kabla ya kuwa unachota maji, kama huyu mtu ametoka wapi, aidha amepita nje akashika chini chini ambapo kuna mtu alikanyaga wakati anatoka chooni, au ameshika sehemu tofauti, au ametoka yeye mwenyewe chooni. Kwa hiyo kitu kinacho chombo cha kunywea maji kiwe kwenye hali ya usafi muda wote, na kama ni kikombe chenye kinachokaa kwenye ndoo ya kunywea maji, basi kiwe ni kisafi, kinaoshwa mara kwa mara. Unawaji wa mikono. Unawaji wa mikono hasa ninaotaka kuzungumzia hapa ni kabla ya kula chakula na baada ya kutoka chooni. Ukija kufuatilia vizuri ni kwamba tunaelekezwa kunawa mikono kuwa ni tabia yetu katika sehemu tofauti tofauti, nyanja nyingi sana, kabla ya kula tunda au kabla ya yaani kazi tofauti tofauti, hata ukitoka kufanya kazi tu unashauriwa unawe maji, unawe mikono. Kunawa mikono kunawezesha kama mtu unakuwa umetoka chooni, na maana bakteria walioko kule chooni unakuwa unawaacha kule, na ukiwa umenawa na sabuni vizuri. Lakini kitu kingine ninachotaka sio kukiongelea kwenye kunawa mikono, kama kabla ya kula chakula, ndio kama wadogo zangu wanashika vitu vingi sana, vitu vingi sana wanavishika, na kushika vitu vingi sana sometimes unaweza kukuta wao wenyewe wanakaa chini au kwenye mkeka, chini au kwenye mkeka ambapo kuna mtu anayekanyaga anapokuwa ametoka chooni, anapokuwa ametoka kwenye sehemu tofauti tofauti, mara tofauti tofauti. Kwa hiyo naelekeza hasa kwenye swala la kunawa mikono kuwe ni tabia kwenye sehemu hizo mbili hasa ambazo nilizozichagua. Sehemu nyingine hasa niliyochagua kuongelea ni kwenye vyakula ambavyo mnavyokula. Kwanza nianzie kwa vyakula vya nyumbani. Vyakula vya nyumbani naamini mama anapikaga chakula kinakuwa mara nyingi inakuwa ni cha moto. Lakini nasisitiza kama kuna wale wanaoamka usiku labda anakula, labda kama Albert anataka kuondoka mapema shule asubuhi labda saa 11 au Caroline au mtu mwingine yeyote, ina maana ile asubuhi inaweza ikamsababisha akashindwa kupasha chakula. Inatakiwa chakula kinacholiwa hapo nyumbani kiwe ni cha moto muda wowote. Chai, kiporo, vyote, lakini kiwe ni cha moto. Kikiwa cha moto kitahakikisha kwamba wale bakteria, hasa bakteria ambao wanasababisha kichocho ambao wanaitwa Vibrio cholerae, nadhani wakina Carolina, wakina Albert wote wanawajua, wameshasoma.
Kipindupindu.
Kama hawajui ina maana wamesahau, ila wamesoma. Kwa hiyo itawezesha hawa bakteria kufa. Ndio. Lakini kwa wanapokuwa shuleni hasa, na wewe baba unapokuwa upo kazini, na unaona inaweza ikawa changamoto, ila nipendekeze kwamba wasisitizwe na wao pia wajue kwamba wanapokuwa wanataka kununua chakula, mfano kama labda nitolee mfano Dominiki, anapokuwa anapita pita mitaani, anapotaka kununua kitu, anunue kitu ambacho ni cha moto, aidha kinapikwa hapo hapo au yani kina dakika chache kimepikwa bado kina umoto moto, si ndio? Na maanishi labda kama sambusa au maandazi, ina maana yametoka kukaangwa dakika chache zilizopita. Hii kuwezesha kwamba Kiwe salama kabisa. Lakini kwa hiyo ukiwa huko migahawani, nadhani unaangalia sehemu ambapo kuna upishi ambao ni mzuri sana. Mzuri kumaanisha kwamba chakula unaletewa kinafuka moshi kabisa, si ndio? Hiyo itawezesha sana kuepushia na nini na magonjwa haya, lakini tusisahau kunawa mikono. Pia nimependa kuzungumzia kuhusiana na usafi wa vyoo. Usafi wa vyoo hasa nizungumzie kwenye usafi wa vyoo vyote. Nimegusia cha ndani hasa tayari kama ikiwa ni sehemu hatarishi zaidi, lakini nizungumzie pia na cha nje. Vyoo vinatakiwa viwe vinasafishwa mara kwa mara sana. Ina maana at least hata mara tatu kwa siku, ina maana asubuhi kabisa, mchana na jioni, na kinakuwa kinasafishwa at least na dawa, hasa kwenye sakafu ambapo ndo wanapo wale wadudu wanaotuletea hayo magonjwa wanapokuwa wanapita muda mwingi. Kwa hata wakipita wasichukulie haya magonjwa wakatuletea na sisi maeneo tunayozunguka, na hata sisi tunaoko tunakanyaga pale, basi tusifanyeje, tusiyaokote tukasambaza kwa sehemu zingine kwa kupitia ile viatu na vitu vingine kama hivyo. Pia nizungumzie kuhusiana na dawa za kuua wadudu watembeao. Nadhani zipo nyingi sana, hata mimi mwenyewe nyumbani ninatumia. Na tatizo kweli kweli la mende, na kwa sababu hiyo nakuta natumia kwa ajili ya kuua mende, ya kulinda hasa nyumba. Lakini kama ikiwezekana pia wale watu wanaofanya fumigation nao pia wanaweza wakawa ni utatuzi mkubwa sana kwa ajili yenu. Nimalizie kwa kuongezea kwamba kwa mmoja wenu anapokuwa ameumwa, aidha anaharisha au kutapika au matumbo kuuma na dalili zingine kama hizo, mjitahidi mumpeleke hospitalini mapema. Na nahisi kuna uwezekano kwamba akigundulika kwamba akiwa na kipindupindu matibabu yakawa bure kabisa. Kwa hiyo msiogope kusema masuala ya gharama na vitu vingine kama hivyo. Na kitu kingine ukiachana na hiyo kama sababu kubwa, vitu vingine ni kwamba matibabu yake sio kwenda kununua dawa tu vidonge kwa ajili ya kutibu. Tunaanza kutibu hasa ule upotevu wa maji ambao ni kwa kupitia madripu ambao mgonjwa anakuwa anapewa. Kwa hiyo ni muhimu sana na mtu anapokuwa anaumwa moja kwa moja anapelekwa kwa ajili ya kupata madripu ya kutosha. Mkipeleka kwa Gwazo na wahakikishie, yaani msishangae mkawa mnaletewa bili za 50,000 na zaidi. Eti kwa Gwazo, I mean kwa Dr. Shimba, mkapewa bili za ovyo sana, kwa sababu ni matibabu ambayo yanakuwaga ni aggressive kidogo, ya haraka, na hivyo mgonjwa anaweza akapata shida yoyote muda wote. Kwa hiyo ni kingine ni kwamba kuna uwezekano kwamba akigundulika akiwa na kipindupindu kama bado ndio inaanza anza, mkaje kufanyiwa usafi hapo nyumbani. Ina maana ile fumigation tulikuwa tunaiongelea ikaja kufanyika hapo nyumbani. Sijajua kuhusiana na masuala ya gharama, ila naamini ikawa ni bure kabisa. Si ndio? Inaweza ikawa bure kabisa. Kwa hiyo mjitahidi. Asante, naona tumefika mwisho. Nashukuru kwa kufika hapa. Sina mengi sana ya kuongelea, ila nawaona kama nyinyi mnavyoniona. Hapa ndipo kazini kwangu. Nawapenda wote.